Bwana, mambo vipi? Uko vizuri? Hii ni Walter Habari. Bwana, katika pita pita zangu kwa mara nyingine tena nabahatika kukutana na mwamba mwingine ambaye amepachika picha ya product kutoka Mati Super Brand Limited. Siku kadhaa zilizopita kijana Abduli alitrend sana katika mitandao ya kijamii akionekana kuzawadiwa zawadi ya bajaji mpya kabisa. Abduli alitrend baada ya kuweka picha ya bosi mwenyewe, mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brand Limited David Damian Mulokozi. Lakini leo katika mitaa hii hapa ya Babati mjini nakutana na mwamba hapa ambaye ameweka picha ya bidhaa hii hapa adimu kabisa, bidhaa mpya kabisa mjini, na bado sokoni haijaonekana sana, lakini mwamba ameshapata hii picha kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ukiingia pale Mati Super Brand Limited Instagram utakutana na hizi picha tayari zimeshapostiwa. Rayvanny pia aliposti sana picha hii ya bidhaa hii mpya ya Tanzanite Royal Gin. Lakini nakutana na jamaa ameamua kuweka picha hii hapa na atatuambia anapaki wapi hapa mjini Babati. Bwana, mambo vipi? Sogea kwa huku bwana.
Mambo poa.
Uko vizuri mzee?
Niko vizuri.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Jonathan.
Jonathan nani?
Jonathan Somi. Ndio.
Na wewe ni dereva bajaji au ni leo tu?
Mimi dereva bajaji kitambo sana mjini.
Okay.
Yeah.
Maarufu sana hapa mjini.
Kabisa.
Unapaki wapi wewe?
Napaki maeneo ya Shida Mtei pale. Ndio.
Okay. Tuambie bana, hii bidhaa ni mpya kabisa, hata sokoni bado haijaingia rasmi, lakini wewe tayari umeshai brand hii hapa. Nini kimetokea?
Ni bidhaa ambayo ni ngeni mjini, japo kuna mbadala wake ilikuwa ni Tanzanite. Ndi kinywaji changu pendwa na ndio kinywaji ninachokitumia. Sasa imekuja kingine hichi hapa, naona nikaona picha yake sasa imenivutia, nikabidi niiweke hapa mjini. Ndio ili niendelee kutangaza brandi.
Kuna mtu yoyote kakushawishi kufanya hivyo?
Hapana, hamna mtu aliyenishawishi kufanya hivyo. Nimeamua tu kuweka kwa sababu ni kinywaji pendwa ninachokipenda. Kwa hiyo nikaona nikiweke hichi hapa hivi watu wazidi kukipenda na kukiona zaidi. Ndio.
Bajaji yako au ya bosi?
Bajaji ya bosi.
Ya bosi.
Ya boy.
Wenzako wanasemaje kuhusiana na Olivo Brand? Wenzako wamekupa maoni gani?
Wako waliopendekeza akasema ni nzuri, wameipenda, lakini wengine wamesema nao pia wataweka.
Okay, kuna wengine wamevutiwa pia.
Wamevutiwa na hii nani picha. Wengine wanasema kwa sababu kutokana na bajaji ilivyo nyeusi nao hii picha imependezea sana.
Mati Super Brand Limited ina vinywaji vingi sana. Vinywaji vipi ambavyo unavifahamu kutoka Mati Super Brand?
Vinywaji ni vingi, kuna Tanzanite ikiwa ya kwanza, kuna Strong, kuna Sedi. Ndio vinywaji vingi sana navijua kutokana na hii hapa hivi. Ila mimi kinywaji kipendwa ninachokipenda ni Tanzanite.
Tanzanite ndio unaishi nayo.
Tanzanite ndio naishi nayo, maana nikinywa hata mwenyewe nikinywa ile pale kama hata sijacheua nikinywa tu ile pale vile nacheua tu fresh. Hainisumbui, hainipi hangover, nikiamka asubuhi ni mzima wa afya kabisa.
Unaendelea na shughuli zako.
Naendelea shughuli zangu kama kawaida, kama vile jana sikuwa viwanja vyovyote.
Noma sana. Bwana sawa, ni kijana Jonathan naye amevutiwa na kinywaji chake pendwa ni Tanzanite, lakini amekutana na kinywaji kingine cha Tanzanite Royal Gin akaamua kutupia picha yake. Unawaambia nini sasa wengine na wengine na wengine ambao mnafanya nao kazi?
Kwa kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka ni kizuri sana. Ila nahisi hichi kinachokuja kitakuwa ni kizuri zaidi, maana hata kishaongezwa Tanzanite Royal Gin. Kwa hiyo kitakuwa ni kinywaji kikubwa na pendwa zaidi na watu watakipenda zaidi na kitazidi kusambaa zaidi.
Wateja wanasemaje?
Wateja kikweli wanakubali.
Okay. Hawajawahi kuuliza bana tunapataje hii?
Kwa sababu ni sio siku nyingi sana nimeweka, lakini wanaangalia tu, hawapati muda wa kuongea na mimi kwa sababu niko mishemishe, mambo si mengi mjini. Wanashtukia tu nimepita. Nimepita. Kwa hiyo wanaona tu, ya jamaa ameweka, jamaa ameweka. Hivyo mimi napita, japo wengine wanaanza sema labda jamaa labda ana nia gani, ila ndio hivyo, kinywaji pendwa, unajua ukishapenda kitu ndo mambo yanaenda kama hivyo.
Ndio ushapenda sasa.
Ukishapenda ndio. Ni sawa kama mchezaji hivyo, unampenda mchezaji fulani, unaweka tu logo yake hapo nyuma. Maisha yanaendelea.
Na ndio umeipenda hiyo na umeshafanya.
Penda hii Tanzanite Royal Gin hakika.
Bwana sawa, jambo liko hivyo, swala liko hivyo, lakini wakati Abduli anakabidhiwa bajaji mara baada ya bosi kuridhishwa na kufurahishwa na kile ambacho amekifanya kuweka picha yake nyuma, alitangaza ofa bana, akasema yeyote ambaye atakuwa amebandika picha ya product za Mati Super Brand Limited basi atapatiwa zawadi. Ni zawadi gani? Si hatujui, lakini Jonathan kashafanya yake. Ni zawadi gani bosi atatoa? Si hatujui, bosi mwenyewe anajua zawadi gani atatoa. Ni bajaji ama ni zaidi ya bajaji? Tusikilizie. Mimi naitwa John Walter na hii ni Walter Habari. Endelea kutufuatilia.